Qala taala, uthibitisho Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, fala wa rabbika, hapana na apa na Mola wako Muhammad, na apa na Mola wako muumini, la yu'minuna, watu hawawezi kuwa waumini hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe kuwa ndio hakim katika kesi zozote zitakazotokea, fima shajara bainahum, katika magomvi yatakayotokea baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha wakisha kuhukumiwa na hukumu walizokuja nazo Nabii Muhammad, hao waliohukumiwa wasiwe na uzito wowote katika nyoyo zao wa kutokuziridhia hukumu za Allah. Hapo ndio watakuwa Waislamu Mimma qadaita, kutokana na hukumu uliyoihukumu. Wayusallimu taslima, tena wasalim amri katika hukumu zilizokuja kutoka kwa Allah. Hapo ndio watu watakuwa waumini. Sawa, ndio aya ilivyosema Fala warabbika la yu'minuna, la yu'minuna, maisha yao hawatakuwa waumini. La yu'minuna kwa fi'lu mudhari kama wataendelea kutokuzifanya hukumu zilizokuja kwa Allah wakaamua kutengeneza zao, la yu'minuna. Tayib, hiyo ni Suratu Nisa 65. Tunaenda kipengele kingine, shumulul fiqhi lislami, ukusanyaji wa fiqhi ya Kiislamu, yani fiqhi ya Kiislamu au sheria za Kiislamu zimekusanya likulli ma yahtaju ilaihi nnasu, mambo yote ambayo watu wanayahitajia, sheria ya Kiislamu tayari imekuja na hukumu zake. Kwa hivyo tusidanganyane wala tusidanganywe kwamba kuna jambo ambalo eti litatokea likose hukumu katika Uislamu. Si kweli, si kweli Waislamu. Somo letu shumulul fiqhi lislami, yani ukusanyaji wa fiqhi ya Kiislamu umekusanya nini? Likulli ma, kila lile ambalo kwamba yahtaju ilaihi nnasu, watu wanalihitajia, hukumu yake tayari imekuja. Tunafahamiana eh? Tayib, ndiyo somo letu. La shaka, hakuna wasiwasi, anna hayata linsani, kwamba uhai wa mwanadamu mutaaddidatul jawanibi, umekusanya mambo mengi pembekezoni mwake. Mwanadamu kazungukwa na mengi, anatakiwa aswali, anatakiwa afunge, anatakiwa aoe, anatakiwa afanye biashara, anatakiwa awe na jirani. Ndiyo mutaaddidatul jawanibi, amezungukwa na mambo mengi katika uhai wa mwanadamu. Wa anna saadatal insani, na kwamba heshima na utukufu wa mwanadamu taktadhi, unapelekea riayata hadhihi aljawanibi, kuzingatia yote yaliyomzunguka. Huyu mtu akiyazingatia yaliyomzunguka ndiyo anakuwa bwana, anakuwa mtukufu. Tumefahamiana? Ehe, vipi utaishi na jirani yako? Vipi utaishi na ahali wako? Vipi utaishi na wazazi wako? Vipi utaishi na wafanyakazi wenzako? Vipi utaishi na bosi wako? Vipi utaishi na Mola wako? Ili uwe saidi wewe, uyazingatie yote haya na kila mmoja apate haki yake anayostahiki. Umeuona raha ya Uislamu eh? Na hayo huwezi kuishi kama hujaishi na Uislamu. Huwezi. Huwezi. Kwa hivyo wa anna saadatal insani, weka mstari hapo upazingatie, Katika kudurusi kwako, wa anna saadata linsani, kwamba ubwana, utukufu, heshima ya mwanadamu yoyote, taktadhi, inapelekea riayata hadhihi ljawanibi, kuyazingatia yote haya yaliyomzunguka. Tumefahamiana, hadhihi ljawanibi kulliha bitandhimi watashrii, kwa utungo wake na kwa sheria pia lazima uyazingatie hayo. Walamma kana alfiqhu lislam, na ilipokuwa ilmu ya fiqhi ya Kiislamu, huwa ibaratun, ilmu ya fiqhi ya Kiislamu ni maelezo yanayokusudiwa nini? Anil ahkami, yanayokusudiwa. Kumbe fiqhu lislami ni hukumu allati, ambazo sharaaha Allahu, ameziweka Mwenyezi Mungu, liibadihi, ameziweka sheria hizo Allah kwa waja wake. Kwa sababu gani? Limasalihihim, kwa sababu ya maslahi yao hao watu. Zimewekwa hukumu na Mwenyezi Mungu aliyetuumba, kwa sababu anajua hukumu hizo ndio zina maslahi kwetu sisi. Tumefahamiana hapo eh? Allahu akbar. Alafu akasema wadar'an lilmafasidi anhum, na hukumu alizoziweka Allah ameziweka ili ziweze kusukuma na kuweka mbali yale mafasidi, maharibiko, mambo mabaya yawe mbali nao hao wanadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka hukumu hizo eh? Kwa mfano, Mungu kaharamisha ulevi. Ukiuchukulia ulevi, Mungu kauharamisha kwa kuyasukuma nini? Mabaya yasiwe karibu yetu eh? Kwa sababu kaleta ila akasema innamal khamru wal maisiru wal ansabu rijsun min amali shaitan. Alafu akaendelea akasema innama yuridu shaitana an yuqia bainakum, ndiyo eh? Biladawati walbaghdha. Umeona, Mungu akasema ulevi haramu kwa sababu unaleta bughdha, unaleta ugomvi. Lakini dunia ikaja ikasema ulevi mkipika kichakapunda utakuwa haramu, lakini ulevi uliotengenezwa vizuri ukazibwa kwa vizibo vizuri, ukiufungua unatoa mapofu, alafu umeandikwa Kibo Goldi, jina la dhahabu, huwa hata ukinywa sokoni. Umefahamu eh? Sasa hapa hii watu wakisha kunywa hii Kibo Goldi, amani itakuwepo katika mtaa, salama itakuwepo. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu akauharamisha. La ilaha illa Allah eh? Wadar lilmafasidi anhum jaa hadha alfiqhu alislamiyu, ndiyo ikaja fiqhi ya Kiislamu mulimman bikulli hadhihi aljawanibi, ikakusanya yote haya ambayo mwanadamu yamemzunguka, ikaja na hukumu zake, ikaja fiqhi na hukumu zake. Allahu akbar. Wa munadhiman bi ahkamihi, na ikatunga au ikapanga kwa hukumu zake, jamia ma yahtajuhu nnasu, yote wanayoyahitaji watu. Wa ilaika bayanu dhalika, na hapa sasa nikwambie, chukua ubainifu wa hayo ambayo tumekueleza hapo nyuma, ubainifu wake unakuja. Tumefahamiana. Kwanza, lau nadharna ila kutubil fiqhi, lau tutaangalia kwa makini katika vitabu vya fiqhi, allati ambavyo tatadhamanu al-ahkama ash-shar'iyya, ambavyo ndivyo vimechukua au vimebeba hukumu za kisheria, almustamaddata, hukumu zenyewe za kisheria zilizobebwa na vitabu vya fiqhi zimechukuliwa min kitabillahi, Zimechukuliwa kutoka katika kitabu cha Allah, lakini wa sunnati rasulihi, zimechukuliwa katika sunna za mtume wake, wa ijma'i ulamai lmuslimina, zikachukuliwa katika ijma'i ya wanawazuoni wa Kiislamu, wa ijtihadatihim, na ikachukuliwa katika ijtihad za wanawazuoni wa Kiislamu. La wajadnaha, tunaikuta hiyo ilmu lfiqhi ya Kiislamu, tunaikuta au tunavikuta hivyo vitabu, tankasimu ila sab'i zumarin, vinagawanyika katika makundi saba. Hiyo ilmu ya fiqhi vitabu vyake vinagawika katika sehemu saba. Pashike hapo Sehemu saba. Watushkilu bimajumuiha alqanun alam, na ina plani au inaweka shakili kwa mkusanyiko wake vitabu hivyo. Alqanun alam, inaweka kanuni yenye kuenea lihayati nnasi, kwa uhai wa wanadamu, afradan, mmoja mmoja, wa majumuatin, na kwa jamii. Hivi vitabu ambavyo tunasema vimegawika katika makundi saba vimekuja na sheria. Hizo sheria zinamuhusu kila mmoja wetu, lakini zinaihusu jamii yote. Hakuna mnene wala mwembamba, hakuna mzawa wala mgeni, hakuna maarufu wala sio maarufu, hakuna aliyo katika vyeo, hakuna mnyonge. Wote wanatakiwa kuheshimu hukumu zilizokuja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na kama alivyosema Mwenyezi Mungu, la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum. Tayib, azumaratul ula, sasa kundi la kwanza, al-ahkamu almutaalliqatu biibadati llah, kuna vitabu vilivyofungamana na ibada za Allah, min wudhuin, vikasomesha udhu, wa salatin, wa siyamin, wa zakatin, wa hajjin, wa ghairi dhalika. Watusamma, huitwa hadhihi al-ahkamu, hukumu hizi zilizozungumzia ibada hizi zinaitwa nini? Kutubul ibadati, sawa, vitabu vya ibada. Hivyo ni vitabu vya ibada. Azumratu thania, kundi la pili, al-ahkamu almutaalliqati bil usrati, vitabu vilivyofungamana na hukumu za koo, familia, usra. Tayib, min zawajin, kama masala ya ndoa, wa talaqin, masala ya kuacha, wa nasabin, huyu baba yake nani, nasabu yake nani, wa radhain, hukumu za kunyonya na kunyonyesha, wa nafakatin, wajibu wa chakula katika familia, wa ghairiha, na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Watusamma hadhihi alahkamu, hukumu zinazohusiana na mambo haya zinaitwa al-ahwala shakhsiya, hali za ile shakhsia za kimaumbile. Tumefahamiana? Taib, wewe unayesoma sheria vihifadhi vipengele hivyo. Taib, tunakwenda alzumratu athalitha, alahkamu almutaalliqatu biaf'ali nnasi. Kuna vitabu vilivyofungamana na hukumu za ndiyo vitendo vya watu, sawa, wa muamalati ba'dhihim ba'dha, na muamala, mahusiano yao watu, kuuziana, kukodishana, kuwazimana, hayo Tumefahamiana. Min shirain, kama kununua, wa rahanin, kuweka rahani, wa ijaratin, kukodisha, sawa.
Wadaawa, na masala ya madai, wa bayinatin, na masala ya ushahidi, wa qada'in, na masala ya maamuzi kadhi, wa ghairiha. Watusamma hadhihi alahkamu, huitwa hukumu hizi muamalati. Inaitwa mambo ya nini? Muamala, mambo ya kufanyiana, musharaka. Tayari hapo. Azumratu rabia alahkamu almutaalliqatu biwajibati alhakimi, masala yanayofungamana na wajibu wa kiongozi. Wajibu wa nani? Kiongozi. Min iqamati aladili, kiongozi wajibu wake wa kwanza kusimamisha uadilifu kwa anaowaongoza, sio wanaoongozwa wapate mashaka kutokana na kiongozi wao. Lazima kiongozi awe mwadilifu. Min iqamati al-adli wanidhami, na kusimamisha nidhamu, watu wakawa wanaishi kwa amani, wanatoka wanarudi wakiwa salama. Mithli, nimeruka ahakami, min iqamati al-adli wa daf'i dhulmi, na kuondosha dhulma katika jamii. Hii ni kazi ya kiongozi wa taifa lolote. Wajibu wake wa kwanza kuwa mwadilifu kwa anaowaongoza. Wajibu wake wa pili daf'i dhulmi, yeye ndio asimame kwa nguvu zake zote kuhakikisha hakuna anayedhulumiwa. Watamfidhi lahakami, na ahakikishe hukumu za Uislamu katika nchi anayoiongoza zinapita. Tamfidhi lahakami, hatuzungumzii zile kanunia bwana, Tumefahamiana hivyo? Sisi hapa hatuzungumzi zile hukumu za kanuni. Tunaizungumza hukumu ya sheria. Yoyote atakayekuwa kiongozi, wajibu wake wa kwanza uadilifu, wajibu wake wa pili kuhakikisha dhulma katika hiyo nchi hakuna, na wajibu wake wa tatu tamfidhi lahakami, kupitisha hukumu za Mwenyezi Mungu katika nchi hiyo. Wawajibatul mahakumi min ta'atin fi ghairi ma'siya, na wajibu wa wale wanaoongoza wawe wanamtii kiongozi wao, wawe wanampa heshima kiongozi wao, lakini fi ghairi ma'siyatin, asitiiwe kiongozi katika maasi wala asipigiwe makofi katika madhulma. Ushafahamu? Tayib, wa ghairi dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo. Watusamma hadhihi alahkamu, huitwa hukumu hizi alahkama sultaniya, hukumu za kiufalme na kiuongozi, au siasa sharia, au siasa ya kisheria. Kuna siasa ya kisheria na kuna kitu kingine kinaitwa siasa. Ushafahamu? Kuna siasa ambayo mtume ndo aliongoza siasa, maana yake sasa yasusu kuwaongoza watu katika hizo sheria zilizopita hapo tulizozisoma. Umefahamu? Abu Bakari akaja akaongoza kwa siasa hiyo, Omari akaongoza kwa siasa hiyo, Uthmani akaongoza kwa siasa hiyo, Ali akaongoza kwa siasa hiyo, Omar ibn Abdul Aziz akaongoza kwa siasa hiyo. Iliyobaki tena waliofata mpaka kesho wana kitu kinachoitwa siasa. Unachoambiwa sio ndio uhalisia wake, ndio maana ya siasa.